Wa Harmonize pamoja na Sarah ndo officially wameachana siku ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 6 2018. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni vyanzo vikubwa vya kuachana kwa Harmonize pamoja na Sarah anajulikana kwa jina la Nice E Isime, mmoja kati ya watu ambao wana followers zaidi ya 249,000 kutokea nchini Nigeria. Hii imejitokeza baada ya Harmonize kwenda kufanya Nigeria tour ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Niger Tour, na alipokuwa ameenda kule kuna baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza. Unajua, kama mwanaume mara nyingi ukiwa unamhagi mtoto wa kike halafu na mtoto wa kike pembeni, pia huwaga inatokea masuala kama hizo. Na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize aliviposti kwenye ukurasa wake wa Instagram vikaja vikaleta sana migogoro mikubwa ni hiki hapa ambacho aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake officially, ikiwa ni muda wa masaa 24 tu yaliyopita, yaani siku moja, Harmonize aliweza kuandika kitu hiki hapa: "Thanks my G at nice isime official hashtag", ikiwa ndo kitu alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pale pale dada akawa amekuja kucomment kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika, na alichoweza kukifanya ni kushukuru kwa kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya pia na kuweza kukipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ubaya wake ulipokuja ni kwamba alikuja baby mama wake ambaye ndo kwa sasa anaishi pamoja na Harmonize na ndo mpenzi wake wa karibu. Officially iko hivyo na kila mmoja anaweza akafahamu. Tunamjua kwa jina moja tu, ni bibi Sarah. Sarah alikuja straight kwenye comment ya kile ambacho alikiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa amemshukia yule dada na kumpromoshia matusi na kumwelekeza kuwa aachane na Harmonize kwa sababu Harmonize ndo mpenzi wake pekee na Harmonize ndo mtu ambaye anaishi pamoja na Sarah. Yule dada bwana naye alikuwa ni moja kati ya wadada ambao wanajielewa sana, hakuwa na comment yoyote ambayo ilikuwa inaweza ikamfanya aweze kugombana na